Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla, leo nataka kuzungumza nanyi. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hali na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nataka kuzungumzia swala moja linalotuhusu hasa sisi Waislamu wa Tanzania. Leo alhamdulillah, katika mji wa Kigamboni tulikuwa tuna uchaguzi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia BAKWATA wilaya ya Kigamboni, tukiwa tunaongozwa na shekhe wetu mpendwa, shekhe wa wilaya Shekhe Abdallah Idi Swaleh Al-Hadhirami. Uchaguzi ambao ulifanyika leo ilikuwa tunachagua baraza la mashekhe la wilaya sambamba na halmashauri ya wilaya BAKWATA Kigamboni. Tumemchagua mwenyekiti wa halmashauri, tumechagua na kamati yake, kwa maana wajumbe wenye kumsaidia mwenyekiti. Sambamba na hilo tumechagua baraza la mashehe wilaya ya Kigamboni. Uchaguzi umeenda vizuri sana, alhamdulillah. Kile ambacho nataka kukisema kwamba sasa uchaguzi katika wilaya yetu ya Kigamboni umemalizika. Naomba niongee na Waislamu wa Kigamboni kwamba ni muda sasa wa kumuunga mkono shekhe wetu Shekhe Abdallah Idi Swaleh Al-Hadhrami katika juhudi anaoifanya na sote tunaiona ya kuupeleka Uislamu na kuhakikisha Uislamu unaleta heshima kubwa ndani ya mji wetu wa Kigamboni. Kwa juhudi yake sote tunaiona, anahangaika huku na kule kuhakikisha angalau Uislamu unaonekana na Waislamu wanaonekana. Ana juhudi kubwa sana ya kufuatilia mayatima, kufuatilia wajane, kufuatilia madarisi ambazo hazina walimu, kufuatilia masomo ya mashuleni ya dini yale ya ziada. Kwa kweli ndoa za watu ambazo zinaonekana kuyumba, kuregarega, na hata mara kadhaa tumemuona akiwa anapambana kuhusiana na suala la kutengeneza maadili katika mji wa Kigamboni kwa kushirikiana na mashehe na wadau mbalimbali Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunamuona kazi yake nzuri amefanya, tunampongeza sana. Kwa hiyo wale wote waliochaguliwa katika kamati ni jukumu lao sasa kuhakikisha wanaunga mkono harakati za KIBAKWATA katika wilaya ya Kigamboni. Tuondoshe tofauti zetu, tuwe kitu kimoja, tutakwenda kufanikiwa sana. Huu ni ujumbe na usia ambao nimependa kuutoa kwa Waislamu wote hususan Kigamboni. Tuko salama, tuko na amani chini ya shekhe wetu wa wilaya Sheikh Abdallah Idi Saleh Hadhrami, akihakikisha anafuata sambamba maneno na kauli mbiu ya Mheshimiwa Samahati Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir, pale ambapo Mufti anatuambia siku zote badilika, jitambue, badilika, acha mazoea. Sheikh Abdallah Idi tunamuona amejitambua na amebadilika na mazoea ameacha pia. Alhamdulillah, tunapongeza sana. Nachukua fursa hii kukupongeza Sheikh wa wilaya na kuipongeza baraza lako la mashehe pamoja na halmashauri yote ya wilaya ya Kigamboni. Naipongeza kwa kuchaguliwa. Kitu kingine ambacho nataka kukisema, nalipongeza Baraza Kuu sasa Taifa kwa kazi kubwa wanaifanya. Kiukweli BAKWATA ni chombo cha thamani sana kwetu Waislamu. Tunatakiwa tujivunie na si kukiponda na kuzungumza vibaya. Ukimwona mtu anaizungumza vibaya BAKWATA haelewi nini anachokifanya, lakini kama mtu unajielewa na unajitambua, huwezi kuizungumza BAKWATA vibaya chini ya Samahati Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali wa Mbwana. Kiuhakika Sheikh Abubakar bin Zuberi anafanya kazi kubwa sana. Kazi yake kubwa ni kuwaunganisha. Tunaona kiukweli hapo katikati Waislamu tulikuwa tumepoteana, BAKWATA ilikosa thamani mbele za watu, lakini Sheikh Abubakar bin Zuberi jambo la kwanza alifanya kutuunganisha, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Aliifanyia kazi akatuunganisha, tukawa kitu kimoja, tukawa tunapendana. Sheikh Abubakar bin Zuberi ni shekhe ambaye anafikika kirahisi, anaongea na kila mtu, anafanya kile ambacho dini yake na Uislamu umemwamrisha kufanya. Hata katika spichi zake, hata katika mazungumzo yake utamwona ni mtu aliyojaa mapenzi na amani na imani kubwa dhidi ya dini yake. Allah akulipe kila la kheri mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zuberi, unatuongoza vizuri sana. Sambamba na hilo, kadhia iliyotokea ya kusimamishwa mashehe watatu wa mikoa, si vibaya kama na mimi nitatia neno. Kwanza mimi nitumie muda huu na fursa hii kulipongeza baraza kwa maamuzi ambayo wamefanya. Nina matumaini makubwa kwamba maamuzi yao wameyafanya wakiwa wanaelewa nini wanachokifanya. Sitaki kuamini Baraza la Ulama Taifa, akiwemo mzee wetu mzee Chizenga, wakae wafanye maamuzi ya kitu ambacho kitakuja kudestroy Uislamu katika nchi ya Tanzania, kama baadhi ya watu wanavyoona, baadhi ya mashehe ambao wameenguliwa na kusimamishwa kwenye nafasi zao, lawama nyingi zinakwenda BAKWATA Taifa, Baraza la Maulama Taifa, kwamba wamefanya makosa kuengua. Hasa kuna shekhe mmoja ambaye anataja sana, Shekhe Walidi, mimi nampenda sana na hakuna mtu asiyempenda. Hata Shekhe Chizenga anampenda Shekhe Walidi, hata Mufti anampenda Walidi. Na ndio maana kumbukeni, wakati Shekhe Alhadi Musa Salim anaondolewa katika ile nafasi, kitendo cha kuwekwa Shekhe Walidi, maanake hawa watu walikuwa wanampenda, na sisi tusingefikia mapenzi hayo kwa Shekhe Walidi kama sio wao kumleta kwetu kumuona. Kwa kama wamemsimamisha, mimi ni washauri Waislamu wote Tanzania tusubiri, tume iko kwenye mchakato, ina tafakari, inafanya kazi, na inshallah tunaamini tutaletewa majibu mazuri, pamoja na mapenzi tulionao kwa mashehe zetu hao wa mikoa mitatu, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Singida na mkoa wa Kigoma. Hawa mashehe tunawapenda sana na BAKWATA nawapenda zaidi. Yaani kama sisi tunaona tunawapenda, kama wewe unampenda Shekhe Walidi Alhadi, basi mufti wa Tanzania anampenda zaidi, ndio maana akamleta mbele. Kama wewe unampenda zaidi Shekhe Walidi Alhadi, basi Shekhe Chizenga anampenda zaidi, ndio maana akamleta mbele. Kwa aliyotokea ni mambo ya kawaida katika uongozi, na wasii na kuomba Waislamu wenzangu tutulie katika kipindi hiki, tusubiri tume italeta majibu gani. Natumia fursa hii pia kumpongeza Shekhe Abbas bin Ramadhani, imamu wa Masjidi Mtoro, kwa kuchaguliwa na kukaimishwa nafasi ya ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akulinde na hasad, Mwenyezi Mungu akuepushe na kila aina ya jambo baya. Inshallah uweze kufiti vizuri katika nafasi yako, utuongoze kama namna kitabu na sunna kinavyotaka, kwa sababu taraktu fikum thaqalaini, Mtume anasema nimekuachieni vizito viwili, fa in tamassaku bihima, mkivishika vizuri vizito hivyo, lan tadhillu abadan, hatutoharibikiwa. Tukumbuke viongozi wote, kuanzia viongozi wa wilaya mbalimbali, wa kata na sehemu mbalimbali mnaohusiana na BAKWATA, tukumbuke maneno ya Allah anasema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, ikiwa mtatatizika katika jambo lirejesheni katika kitabu cha Mungu na hadithi za Mtume. Kwa hiyo kumbukeni na waasa na kuwahusia viongozi, huwa mnahusia sana watu, lakini nyinyi mnakosa watu wa kuwahusia. Hasa na mimi nawahusia, isiwe kama yule shekhe ambaye yule kiongozi nahodha ambaye alikwenda Tanga kule kwa ajili ya kufanya habari ya kuvuavua na wenzake, yeye akawa anawahusia mabaharia wake, jamani, huu mji wa Tanga ukichukua wake za watu, watu watakushusha mshipa huku, sio pazuri. Anawahusia wale, wakatulia, wakasema hatutoki hata nje kwa sababu tunaogopa kuchukua wake za watu tukapata matatizo. Lakini ghafla ikasikika sauti usiku, huyo huyo kamata shika, mtu kaingia kwenye jahazi. Ah, ni nani kumtazama nahodha wao? Anaambia nahodha vipi? Anasema bwana we, nimechukua mke wa mtu huko natimuliwa. Akamwambia nahodha, wewe si umetulingania sisi ukatuambia tuachane na wake za watu hapa hatari, wewe mbona umechukua? Akasema afadhali nyinyi mlipata mtu wa kuwalingania, mimi sijapata mtu wa kunilingania, na ndio maana nimefanya hayo. Kwa hiyo BAKWATA na sisi tunawalingania, hakikisheni tunawakumbusha, tunajua mnajua, lakini tunawakumbusha jambo lolote lirudisheni katika kitabu na hadithi za Mtume ili tuweze kupata mafanikio. Na washukuru wote, tunawapongeza, kila la kheri, tuwatakie utendaji mwema. Tunaipenda BAKWATA, tunampenda Mufti, tunampenda Sheikh wa wilaya, tunampenda Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, tunampenda Sheikh wa wilaya ya Kigamboni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.